Watoto ni matunda ya ndoa. Kila aliyekuwa katika ndoa anatamani kuwa na watoto, na kila aliyekuwa na mtoto anatamani kupata mtoto bora na si bora mtoto. Sasa leo nataka nikueleze mambo ambayo yatamsaidia mtoto wako kuwa na mapenzi zaidi na wewe. Yaani nataka nikueleze, wanasema ahadi nne ambazo baba anatakiwa aziahidi kwa mtoto wake, na hizi zitamsogeza zaidi kuwa karibu na mtoto wake. Tumerejea tena, hii ni Success Path Network, each one teach one. Nimesema nakwenda kukueleza mambo ambayo yatakumsaidia mtoto wako au yatakusaidia wewe mzazi kuwa na mapenzi zaidi na mtoto wako. Tunaamini kwamba mtoto ni kama mmea, mtoto anabidi akuzwe, atoke katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Sasa unapokuwa unamkuza vibaya, usitarajie kupata matokeo positive kwa mtoto wako. Ni lazima matokeo yatakuwa negative. Kwa hiyo ni lazima mzazi ajitahidi namna ya kuzungumza na mtoto, namna ya kutoa ishara fulani kwa mtoto, kwa sababu ukitoa ishara ambazo ni mbaya, atakuwa akiwa amezizoea hizo. Na leo nakueleza mambo haya ambayo manne baba au ahadi nne ambazo baba anatakiwa azioneshe ama aziseme kwa mtoto wake. Jambo la kwanza, baba anatakiwa ampe uhuru mtoto wake wa kumuuliza maswali. Yaani mtoto hatakiwi kufungiwa kwamba hapa kuna limit fulani, maswali haya hutakiwi kuniuliza. Hapana, huyu ni mtoto. Na tunasema mtoto au ameitwa mtoto kwa sababu hafahamu. Angelikuwa anafahamu asingeitwa mtoto. Na ndio maana hata watu wazima wenye ndevu ambao wana miaka mingi, lakini kama hafahamu mambo naye anaitwa ni mtoto tu. Kwa hiyo ishara ya kuitwa kwamba huyu ni mtoto kwa sababu hafahamu, mwache akuulize chochote anachotaka kukuuliza, mwache akuulize, hata kama ni kibaya, tafuta njia nzuri ya kumjibu. Lakini unapomzuia kwamba sitaki uniulize maswali haya au sitaki wakati huu uniulize, mtoto unamjengea hofu. Kesho pengine anataka kitu fulani kukifanya au amefanyiwa kitu fulani, anashindwa kukueleza kwa sababu ulimwambia maswali ya namna hii siyahitaji uniulize. Kwa hiyo ni lazima baba ujitahidi kumwahidi au kuahidi nafsi yako kwamba mtoto wako akuulize maswali ya aina yoyote ili uweze kumsaidia zaidi mtoto wake. Jambo la pili ambalo mzazi anatakiwa alifanye kwa mtoto wake, au ahadi ya pili ambayo mzazi anatakiwa aifanye kwa mtoto wake, ampe muda wake. Yaani lazima mzazi umpe muda mtoto wako wa kumsikiliza, wa kukaa naye, wa kujua ana matatizo gani. Ndugu yangu, muda wote wewe uko busy tu na maisha. Ni muda gani ambao mwanao inabidi akusikilize? Ni muda gani ambao unakaa na mwanao ukamshauri? Matatizo ya mwanao utayajua saa ngapi? Ukiondoka asubuhi labda unaondoka saa 10, kurudi kwako saa 8 ya usiku. Mpaka watoto wanaulizana, hivi baba yupo au amefariki? Sasa jambo hili sio zuri. Lazima umpe mtoto wako muda wa kukaa naye au muda wa kusikiliza wewe na kumsikiliza yeye, kitu gani ambacho labda anataka kukueleza au jambo gani ambalo analo anataka kukuambia wewe babake. Jambo la tatu ambalo pia mzazi anatakiwa alifanye, hasa hapa tunakusudia mzazi wa kiume, ni kumpa ahadi yule mwanae kwamba hatomuacha mama yake. Yaani yule mtoto aamini kwamba baba na mama wataishi milele, hawawezi kuachana. Na hii itamjenga zaidi psychology ya mtoto kwamba hata baadaye anapokuwa amekuwa akiingia katika ndoa, basi alichukie kabisa jambo la kuachana. Unajua leo watu wanaachana sana ni kwa sababu pia hao wazazi wenyewe ni watu ambao wamekuwa wanatalikiana, wanaachana mno. Leo jambo kidogo wazazi wameachana, sijui wametengana, sijui baba yuko huku, mama yuko huku. Kwa yule mtoto anajenga kwamba kumbe kuachana au kutokaa pamoja baina ya baba na mama linawezekana katika maisha, hata mimi baadaye naweza nikaishi hivyo. Kwa hiyo ni lazima mtoto umwekee ahadi au yule mtoto umwekee tumaini kwamba mama yake utampenda milele na utaishi naye milele. Hiki kitajenga kitu kikubwa sana katika maisha ya mtoto. Jambo la nne ambalo mzazi anatakiwa alifanye pia ni kubariki uwezo wa mtoto. Unajua, kabla sijaingia katika kipindi hapa nilikuwa nazungumza na brother wangu hapa Ezden. Kuna mtu alikuja anamwambia, bwana, mimi nafuga kuku, sijui nafuga bata, lakini pale nyumbani hakuna support yoyote ambayo mimi napewa, naambiwa tu mimi pale kazi yangu Kuleta vurugu tu, wale wanyama wangu wanaeka hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Kwa hiyo amemfuata Ezden anamuuliza, brother, nisaidie nifanye nini kwa sababu sioni support yoyote wazee wangu wakinisapoti. Sasa jambo kama hili au mambo kama haya ndio yanawarudisha nyuma watoto. Mtoto anapokuwa ameinukia katika kitu fulani au ana passion fulani, basi ni lazima mzazi ujitahidi kumfikisha katika ile passion aliyokuwa nayo afike salama. Ikiwa kwamba ni mbaya, basi ujue namna nzuri ya kumwelekeza kwamba ili aachane nayo afanye kitu chengine. Lakini pengine mtoto anapenda udaktari au mtoto anapenda labda kuwa nesi au anapenda kuwa hivi, we kazi yako kumtukana tu, mimi mambo haya sitaki kuyaona, sijui hivi hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Kumbe huko ndio ameandikiwa awepo huko. Donald Trump ameandikiwa awe ni mfanyabiashara mkubwa, kuandikiwa awe kiongozi, na ndio maana leo watu wanagombana Marekani. Lakini walioandikiwa kuwa viongozi wana maneno mazuri kwa raia wao, watazungumza nao vizuri, watawaambia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kila mtoto au kila mtu ana passion yake na kila mtu ana uwezo wake ndani yake. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe mzazi kutambua uwezo wa mwanao na pia kumshika mkono ili muende salama katika chumba cha mafanikio, ama sasa hivi au baadaye itakapokuwa mtoto wako amekuwa. Kwa hiyo haya ni mambo manne ambayo mzazi wa kiume anatakiwa amfanyie mtoto wake ili aweze mtoto kusimama zaidi na kuwa mtoto mwenye natija. Na imani utakuwa umejifunza vitu vingi sana katika somo letu la leo. Kuna vitu ambavyo pengine wewe unavyo, mimi naamini unavyo, mimi naweza kujifunza kutoka kwako. Shusha comment hapo nieleze jambo gani ambalo unapenda tulizungumzie au jambo gani ambalo tulizungumze kwa kina zaidi. Jina langu Abdulrazak Isa, hii ni Success Path Network, tunasema each one teach one. Usisahau kusubscribe channel yetu pamoja na kulike na kushare kwa wengine.